Wa taifa letu ambao zilifanyikia katika jiji la Mwanza jana, na alitamka kwamba wafungwa kadhaa pande zote za Tanzania amewasamehe kwa sababu ya aina ya makosa yao, na kwa mantikio taratibu zingine zote za kisheria ziweze kuzingatiwa ili waweze kutoka. Leo hii tumekuja kuona hapa wafungwa waliokuwa hapa ndani 259 jumla, kwa maana katika mkoa wetu wa Mbeya kwa upana wake wako 259, na kutoka gereza hili wako 70, na kwenda magereza mengine kama Songwe wako 86, na magereza mengine ikiwepo gereza la pale Tukuyu, na gereza jingine pale Kyela, na gereza jingine pale Mbarali. Kwa ujumla tunatengeneza idadi ya wafungwa 259. Sasa tumekuja hapa kuhakikisha kwamba wale wanaotoka ni akina nani hasa, lakini je, ni kweli kwamba wanatoka, ili tutimize ile adhima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli kuhakikisha kwamba wafungwa hawa waliosamehewa wanakwenda nje ili wakaendelee na kazi zao zingine. Lakini sehemu kubwa tunachowasisitiza hawa ndugu zetu wanaoondoka leo ni kwamba wanatakiwa waende wakawe mabalozi sahihi kwa kutenda yale yaliyo mema na kutubu yale ambayo waliyafanya huko mtaani. Wapo walioua, wapo walioiba, wapo waliogombana, wapo walio wana makosa ya kila aina. Lakini ni kwamba msamaha uliotolewa leo, wenzetu wa magereza wamefanya kila aina ya kuhakikisha kwamba hakuna anayeonewa na hakuna pia ambaye atabaki na aliyepewa msamaha. Kwa hiyo kikubwa zaidi wakawe mabalozi sahihi. Lakini tumewasihi pia zaidi kwamba msamaha waliopewa na Mheshimiwa Rais sio sababu ya wao kutokurudi tena ndani. Na mimi nitangaze rasmi leo kama mkuu wa mkoa wa Mbeya kwamba nawaonea huruma sana hawa ndugu zangu, kama huko wanakokwenda wataenda tena kurudia makosa. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba mtu yoyote atakayefanya makosa ya aina yoyote basi anachukuliwa sheria haraka sana. Sasa hivi ukiangalia wengi wao wanaotoka wana makosa ya wizi wa ng'ombe, kuvunja na vitu vya namna hiyo, na ambavyo sasa hivi tunavyoelekea kwenye hii misimu ya sherehe, misimu ya sikukuu, ya mwaka mpya, ya Christmas, wapo watu watakaoshawishika tena kwenda kubomoa ili angalau waweze kuiba na waweze kupata fedha. Wajue kabisa kwamba msamaha waliopewa na Mheshimiwa Rais utafufuka upya kwa kurudi tena ndani, na wakirudi ndani watawasahau ndugu zao. Kwa mimi ni wasihi ndugu zetu, kwa sababu wako hapa, wakatumie muda huu kwenda makanisani, wakatumie kwenda misikitini, wakaswali na kusali na kusamehe kabisa, ama kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mambo makuu walioyafanya na ambayo yameleta makwazo makubwa kwenye vyombo vya dola, lakini makwazo makubwa kwenye familia zao. Hapa nimekuta kuna familia zao wanaokuja kuwapokea. Mara nyingi hata watu wakifanya makosa huwa wanakimbilia sana kuja kuwaombea dhamana. Ni kweli dhamana ni haki yao, lakini wawe wanaangalia aina ya makosa wanayokuja kumwombea mtu dhamana. Je, wawe wanageuza kwao, kama ingelikuwa mtoto wake ndio amekufa, ameuliwa, ameibiwa, je, atakuja kuweka dhamana? Kwa hiyo asije kuweka dhamana tu kwa sababu ndugu yake amekuja hapa. Pia angalie mustakabali mpana wa kizazi kingine cha familia huku nje, namna kinavyoweza kuteseka na mtu mmoja. Kwa hatutakubali taifa letu lichezewe kwenye amani na mtu mmoja ambaye anatoka leo kwenye magereza haya, tena kwa msamaha wa mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli, halafu eti kesho tumchekee kwa kutokurudi tena hapa anaporudia makosa huku nje. Hili ni gereza kubwa, lakini pamoja na ukubwa wake wote bado kuna watu hawa ambao wanatoka. Tulingetegemea kwamba hawa wanaosamehewa watoke kwenye magereza mengine madogo madogo. Kwa hiyo manake Mheshimiwa Rais ameona thamani kubwa ya kuwasamehe waliofanya makosa, na wale wote ambao waliibiwa na watu hawa, walifanyiwa vitendo vya kihalifu na watu hawa, basi na wao baada ya Mheshimiwa Rais kusamehe, na wao wakasamehe. Wasilete uhasama tena kuwabambikizia kesi huko mtaani ili tena waje kurudi tena hapa kwa kubambikiziwa. Tunawaomba sana jamii ya huko nje ikawapokee kama watu wema ambao wamekwisha tubu na kuungama makosa yao. Asanteni sana.